Tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Wizara ya Michezo imekubali kuongeza nafasi za wanariadha watakaoshiriki kwenye makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika, lakini lazima watimize masharti yaliyowekwa ya kufuzu. Hatua hiyo ya hivi punde imeafikiwa kufuatia mashauriano kati ya Wizara ya Michezo na Shirikisho la Riadha humu nchini baada ya wanariadha kususia mbio za majaribio kutokana na swala la uteuzi. Michezo ya bara Afrika tayari imeanza nchini Ghana na itakamilika tarehe 23 mwezi huu.
Majaribio ya kitaifa ya michezo ya bara Afrika nchini Ghana hatimaye yalianza leo alasiri katika uwanja wa taifa wa Nyayo baada ya wanariadha kususia mbio hizo kutokana na tofauti za uteuzi.
I feel sorry to see the athletes complaining like that because they have really trained. And let's not forget that the government of Kenya has invested a lot of money in anti-doping testing and training. And now you're picking one athlete. So does it mean even the finances that the government is using is going to waste?
Shirikisho la riadha humu nchini AK awali lilidai kuwa litachagua mwanariadha mmoja pekee katika kila fani, suala ambalo liliwakera wanariadha hao. Hata hivyo, baada ya mazungumzo kati ya wanariadha na maafisa wa AK, wanariadha hao walikubali kuingia uwanjani.
Issue over here, because judging by the past and how things have been handled, I think now athletes have reached a place where they don't want something that's with mouth, but they want something in writing. So if something in writing, at least they'll have the assurance that this is way clear, that we can participate, and knowing that three people can be taken.
Kwenye taarifa za hivi punde, nafasi za wanariadha za kikosi za timu za Kenya zitaongezwa kufuatia mashauriano kati ya shirikisho la riadha humu nchini na Wizara ya Michezo. Katika baadhi ya mbio, Janet Jepngetich alishinda fainali ya wanawake ya mita 10,000 baada ya kuandikisha muda wa dakika 32 sekunde 52.74, huku Edna Kibiwott na Rebecca Mwangi wakiridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Kitu yenye imenimotivate ni Faith, naona Faith anakimbia vizuri na wakimbiaji huko wana perform vizuri. Sasa hiyo ndio inanimotivate hata mimi najua nitakimbia vizuri.
Wanariadha wazoefu Mike Mokoba, Dan Kaviasi, Steven Oluoch na Moses Wasike walifuzu kwa fainali za wanaume ya mbio za mita 200. Kwenye makala yaliyotangulia ya michezo ya bara Afrika mwaka 2019 mjini Rabat, Morocco, Kenya iliwakilishwa na wanariadha 61 huku wakirejea nyumbani na nishani 20, 10 za dhahabu, 7 za fedha na 3 za shaba. Michezo ya bara Afrika tayari imeanza nchini Ghana na itakamilika tarehe 23 mwezi huu. Sela Onyango, Darubini Michezo.